Anza ujumbe.
Mimi kwa heshima na taadhima nawapenda uongozi wangu. Mpaka sasa hivi Simba ni klabu ambayo inaongoza kwa magoli. Magoli wamepataje? Magoli yamefungwa na midfield kwa asilimia kubwa. Simba hatuna asilia striker. Ukimwacha mtu kama John Bocco. John Bocco sasa hivi namba inasema kwamba umri umeenda, ni mtu ambaye tunamheshimu na tunampenda, ameshafanya vitu vikubwa sana Simba. Na uheshimu sana uongozi wangu. Kwa hali na mali tuangalie jicho la mbele, tunakwenda kwenye group stage. Hatuna striker asilia. Tunaomba kwa muda huu ambao sisi tunakwenda, lazima tupate kwa hali na mali, tupate striker ambaye ni asilia pale mbele aweze kushirikiana na Bocco.
Yaani pamoja na goli 7 hujalizika, unataka striker.
Mimi nakwenda naongea mimi kwa fashion, yani kwa spirit ya Simba ninavyoifahamu. Tunaongoza kwa magoli. Hiyo goli 7, hiyo goli 7. Tunashukuru kwa vijana wamejipambana, lakini tunakotaka kwenda kuna majeruhi kama unavyomuona Fili hayupo. Sijui unaelewa? Hatuna striker zaidi ya Bocco. Unapomtoa Bocco unamuingiza Kiombo. Which is which? Lazima tuongee mpira. Unamtoa Kiombo unamuingiza nani? Unamuingiza Kibu. Wapi? Tunakwenda kwenye Champions League. Lazima tuwe wa kweli. Hatuna striker. Viongozi wangu nawapenda. Lazima tufanye usajili kwa hali na mali. Kama mambo magumu basi tunaambiana. Sijui unaelewa? Tunaambia. Tuongee ukweli.
Kwa hiyo mko tayari kuchangia?
Bila shida. Kwa sababu ngoja nikupe historia ya Tanzania. Miaka yote toka zimeanzishwa Simba na Yanga, uquality unakuwa una tofauti. Sijui unaelewa? Lazima tuongee soka. Simba na Yanga miaka yote hii inapokuwa juu, hii inakuwa chini, lakini sio kwenye pichi. Huu ndo mwaka wa kwanza tunataka Simba iko vizuri na Yanga iko vizuri. Tuonane kwenye pitch, kila mtu aoneshe ufundi wake. Haya masuala ya kusema kwamba hawa mwaka huu wako vizuri wachukue gombe kizembezembe hatutaki. Tunataka tuoneshane ubora uko wapi ndani ya uwanja. Kwa hiyo naomba viongozi wangu wafanye liwezekanalo usiku na mchana tupate striker asilia ambaye anaweza kwenda kulishwa na kufunga kwa ulimi na hata kwa meno.
Asante.